Yeah. Matope haifai kukugusa. Nimekulipia pikipiki mwezi mzima. Ukitaka kwenda mahali ukuje kwa na kubeba. Na mimi bado nasema mimi nikilala ni kama silalangi. Na wewe akaendelea kutupa pesa na mishahara, pesa juu ya mishahara. Nikaenda kwa magoti, mtu aseme amen. Nikaenda kwa magoti nikatafuta jeshi ya Mungu na tukapiga magoti chini na nikasikia Mungu akaniambia, huyo sasa wewe uko na uwezo, nimekupatia uwezo. Wacha akulekuleko, lakini muendelee na mnyakuo mtu aseme amen. Sasa nikaenda mahali siku moja kuhubiri Injili na nina introduce mke wangu, ninamuintroduce mbele ya watu. Nikaangalia ndani hivi na nikaona mmoja alikuwa amesema, na nikamwona amesimama hapo, hapa ananiangalia, anasema huu mtu wa macho huyu ndiye aliimba. Mimi nilikuwa nimekuja vizuri na msichana na pesa.
Yaani Mungu akikupatia uwezo, haijalishi una pesa una nini, when God is backing you up, akikwambia fuata utashika. Na leo hii lazima tunafuata afya zetu, tunafuata ministry yetu, tunafuata mpaka na pesa, tunafuata na huduma. Fire of the Holy Spirit.
Hakuna kuacha waende. Mimi leo nimeamua, leo hii ninaamua niko nafuata. Nikasema ministry yangu ilienda hivi na hivi na hivi na ikapoa, na Mungu akaniambia fuata, kwa sababu hiyo ndio huduma yako. Tuko tunafuata mama au unaona holi chini. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe unachukua tu bwana yako na unasema unaenda ni mara wewe. Mimi nafurahi yako wale wanawake wenye bwana yake amechukuliwa na anavaa kinyasa na anavaa na t-shirt nzuri na anabeba rungu hapa anaenda kumzwa.
I love such people. Wakati mwingine watu wenye amechukua mzee aone vile umeunga. Yaani kando na maombi you are feeling, yaani
Mama ana watu wakanikalia mkutano mahali, mtu aseme nini? Na nilikuwa nimekaa kwangu na nama ya kuja kusoma kuombea na nikalala na Mungu akachukua mawazo yangu, kuombea ikaanza kunitembeza kiroho. Unajua ukiwa ukilala njaa ukikimbizwa kwa usingizi watakushika. Hakikisha umekula na umelala na Mungu. Mtu aseme amen. Mimi nikilala nachukua panga na ninaweka kando ya kichwa yangu. Naambia Mungu, iwapo nitaota alienda sufuria yangu ni sufuria. Ati Mungu ameingia kwa nyumba yangu amechukua sufuria. Mungu, wacha nikilala hii panga pia kwa kiroho ikuje na mimi na nimekula nimeshiba, basi tunakimbizana mpaka saa 1 asubuhi. Siamki. Asema amen. Sasa nilikuwa katika shughuli zangu nimeunga na niko nalala usingizi na Mungu akanipatia maono na nikauliza Mungu, haja gani yenye umenionyesha haya maono? Na nikaona ajenda kubwa ni nini? Amen. Ajenda ya kwanza ni kutimua yeye kipulani. Yaani kipulani tu, kwa sababu wakikuja wakitoa pio watu wanasema hapo mnafanyaje huyu jamaa anataka kuoa? So there is a way they want to twist it. Na nikaenda pole pole nikaanza kusikiliza maneno. Ile spirit. Na ilikuwa saa 8 karibu saa 9. Wakati niliamka na Mungu akanipatia direction. Ninyi mnacheza na Mungu. Macho yenu yanafaa kufunguka vitu vingine msione mkiwa mmekaa vile mmekaa hivi. Nikauliza Mungu, sasa hapa nifanye nini? Niendelee tu kuomba? Mungu akaniambia hapo hakuna maombi. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba na sasa nimekufungua macho uone ni vitu gani watu wanafanya na wanafanya nini na ni watu wa aina gani. Mtu aseme amen. Sasa wakati Mungu amenipatia direction, nikatoka nikatembea kidogo, nikatembea kidogo, akaniambia Nilipata watu wamekaa kwa mkutano na mkutano ni wangu mimi. Wako juu ya ghorofa juu na karumu kenye wameenda karumu kadogo kenye ukiwa katika hiyo sehemu huwezi jua kuna room mahali. Mtu aseme amen. Private room za mikutano. Ndio hiyo nikaingia. Mungu ananielekeza tu. Nikakaa hapo, nikakaa hapo sasa wamefunga na wamesema hakuna kuingia. Na hapo hiyo room watu wakiingia kuna wanabadilisha bango kuonyesha kuna watu tayari wamechukua hiyo room. Mimi nikaomba Mungu nikasema nikienda hivi hawa wahudumu wataniambia hiyo imeshachukuliwa. Mtu asema nini? Kitu nilifanya nikasema, nikaambia Mungu kama unataka nikamata hawa watu fanye hivi. Fukuza hawa watu waende nje. Kidogo hivi mmoja wao yule alikuwa ameleta nini? Ameletea maji ya kunywa hapa akaanguka pale. Sasa ikabidi hao wenye wako hapo wote wanaanza kushika yeye kupeleka nje apeleke hospitali. Mtu asema amen. Sasa mimi nikaenda kubisha mlango. Kubisha mlango wakadhani wale waiters wanakuja kufungua na usisie chini waende namna hii. Na nikamwambia nipatie hiyo karatasi hizo. It is the Lord has brought me here. Mtu aseme amen. Na nikafuata na nikawaambia niliingia na nikawaambia mimi la pepa. Mtu asiguse hiyo pepa. Na ni watu wenye nia, mwambie nipatie hiyo pepa. Give the paper. Na mkinipigia hapa hiyo karatasi nitaichukua. Ukijaribu kunipiga hiyo karatasi nitaichukua by force. Jamaa mnipatie. Watu walikuwa wameshtua. Macho ilikuwa namna hii. Kwa sababu wewe kumbe umejuaje uko hapa? Nikamwambia nawaambia niko na Mungu. Nikachukua karatasi, ajenda ya kwanza, ajenda ya pili, ajenda ya pili. Na nikamwambia Mungu, nikakuja nikaambia mtumishi wa Mungu, nikamwambia kuna mikutano zinafanyika zenye sio nzuri. Mtu aseme amen. Na nikaenda pale nikawatimua na kuanzia hiyo siku hawakuwahi kaa mikutano. Sasa ni simu peke yake zinapigwa, lakini I pray, mtu aseme maombi. Na nikaomba na nikaomba na nikaomba Mungu, na Mungu akaniambia bado sasa si umewafuata ndio hawa umewatimua, sasa overtake them. Na nikasema oh, kumbe ku overtake sio tu unakimbia kama mjinga ati mtu ndio huyo unamfuata mbio na unampita mbio. Unajua pia yeye anakuona wewe kama ni shoti waya, hakuna kitu unakimbia. Mtu aseme amen. Kimbia na uchukue viatu vyake pia, kimbia na uchukue na koti yake pia, kimbia na unyang'anye na amebeba na ubebe pia na yake, because yenye ako nayo pia si yake. Haleluya. Na siku moja nikawa hapa na nikawaambia kwamba mfalme alikuwa anakuja kwangu. Mtu aseme amen. Na Bwana, hiyo mikutano ilikuwa imefanyika, ninateseka, nimeanza kuteseka. Na kumbe kuna watu wezi ambao walikuwa wanataka kunisukuma nje. Na Mungu naye akasema yeye itawezekana, fuata wao, na ikiwezekana uchukue kila kitu ambacho wako nacho na ambacho pia walikuwa nayo mpaka na nyumbani kwao. Mtu aseme amen. Yule mfalme ambaye walifaa kuniharibia, sasa ni rafiki yangu zaidi. Mtu aseme amen. Huyu Mungu huyu fuata, leo hii tuko tunafuata. We are going to pray here. Mara kwa kufuata ndio.